Nataka kuzungumza nini hapa? Zuio la mtu mwenye akili anaitwa Sergio Paulo akazuiliwa. Yaani amekaa pale pale. Hakuna kitu kipya chenye impact. Sio kitu kipya cha ovyo ovyo. Unajua vitu vipya vya ovyo vinaweza vikawepo. Vitu vipya vya ovyo vipo tu, vya ovyo. Vinaweza vikapatikana vya ovyo, vipo vingi tu. Vipo vitu vingi vya ovyo. Hata mlegezo si vitu vipya vya ovyo. Kuvaa suruali ukakosa kujua saizi yake. Sasa hivyo navyo ni vitu vipya, si vya ovyo. Waswahili wa mtaani Kijitonyama kwa Maua tunasema sifa za kijinga, si ndio? Lakini tunazungumza vitu vipya vyenye impact kwenye maisha ya kwako. Sio vya ovyo ovyo, vitu vyenye impact kwenye maisha yako. Kwa hiyo nataka kukuuliza, unapoenda na mimi kwenye somo hili, angalia life yako ilianzia wapi baada ya kugraduate pengine, au kabla ya kugraduate, ukiwa shule ya sekondari au ukiwa shule ya msingi. Hiyo career development yako, mawazo yako mapya yalikuwa yanaendaje? Umefika wapi? Umestaki wapi? Namna ya kutoka hapo ulipostaki, how, na ni kwa nini umestaki? Hilo ndilo ambalo nataka kuzungumza na wewe hapa. Kuna namna ambavyo ulikuwa huduma yako inaenda, karama yako inaenda, kipawa chako kinaenda, biashara yako inaenda, kampuni yako inaenda, familia inaenda, mambo yanaenda, ujenzi unaenda, yani vitu vinaenda. Hivi ni nini kilichosababisha hakuna new idea kwa sasa? Ni kitu gani ambacho yani ni kama umestaafu kuishi? Yani wewe unaishi duniani au unaishi mochwari? Umestaafu kuishi. Umestaafu kabisa kwamba hakuna kitu kipya kinachoongezeka. Na ngoja nikuambie, unaweza ukawa na akili, lakini kama hauna wazo jipya la kubadilisha maisha yako, utabakia pale pale.